Now, the last couple of weeks have seen Kenyans decry the high cost of living that has not spared businessmen as well. Now, on Thursday, we spoke to Tobias Chanji, who spoke to Mombasa businessmen whom doing business in Mombasa has become unattainable. Chanji, good morning. And let's talk about the small business traders in Mombasa. And the one thing Kenyans have been complaining about is the high cost of tomatoes. What is the cost of living in Mombasa as we speak?
A very good morning, Brenda, and a happy Men's Conference Day. And for those who are celebrating Valentine's, happy Valentine. And on serious matters, yesterday we brought you stories of people, especially the large-scale traders from the tourism industry, who are complaining that it has become expensive operating business in Mombasa County due to exorbitant tax and a percent. Now here we are at Kongowea Market, talking to the small scale traders. Remember, just the start of this week, there was friction between these traders and the county government askaris. And there is an allegation that the county askaris were beaten by these same traders. Thereby, they started stopping the lorries that they were bringing here tomatoes, onions, and other stuff at Miritini. And due to that, because the process has now resumed, but due to that, most of the products here are expensive. You're talking about one tomato going to even 50 shillings or even 70, others 40 shillings. We are talking about onions per kilo. They're saying they're selling at 200, whereby one onion is going at 30 shillings. But let me just engage them and see maybe what are the most main challenges that they're undergoing through here that has made them to hike the prices. Karibu katika mahojiano yetu. Naona umevaa nguo nyekundu, dalili kuwa unasherehekea Valentino. Tuanze na majina yako na tuelezee labda ugumu ambao mnapitia hapa kwa sasa, nyanya inauzwa shilingi ngapi? Tuanze na majina.
Kwa majina naitwa Felistas Muthoni.
Sawa Felistas, nitakushikia.
Sema nini?
Sawa Felistas Muthoni, tuelezee wewe unajihusisha na biashara gani hapa?
Hmm?
Unajihusisha na biashara gani hapa?
Mimi nauza chakula.
Unauza chakula. Inasemekana kuwa kuna gharama ya maisha imepanda na vyakula vimekuwa bei ghali sana. Ni kweli?
Hapana.
Hapana. Vyakula vijapanda bei. Labda nimhusishe jirani yako hapa. Tuanze na majina yako na tuelezee tu kuhusiana tu na bidhaa hizi ambazo zinauzwa hapa.
Kwa majina naitwa Lemi Mwanguza Kai. So kitu yenye iko hapa ni kwamba yani hali imekuwa ngumu sana, imezorota sana kwa wananchi, tunapata tabu kulingana na ile issue yenye ilikuwa juzi kusumbuana na manispaa, lakini sasa hii tunashukuru maana mali zimeingia na biashara zinafanyika tu kama kawaida, ila ni changamoto nyingi sana tunazopata wananchi.
Naam, wewe unauza miraa ama unauza tomato ama unauza nini?
Mimi ni mchukuzi, mbebaji mizigo yani, ila tunapitia hali ngumu sana kusumbuana na serikali. So tungebidi basi serikali yani itusaidie pia sisi yani tupate manufaa yani, au sio?
Shukrani kabisa. Wacha niongee na mama hapa. Naona mama, tuanze na majina yako, labda unajihusisha na biashara gani katika soko hili la Kongowea?
Mimi ni muuzaji wa tomato. Na ile shida tunapata tomato kama saa hii tunauziwa In Kenya.
Hilo jina lako linaitwaje kwa? Unasema tomato mnauza shilingi ngapi?
Tunauziwa kwa kile crate ya 30 kgs tunauziwa 4,000. Kwa hivyo tukijaribu kuuzia customer anatuambia hiyo tomato haiwezi uza kwa sababu 30 kgs na umeuziwa kilo moja imeingia na 200. Ile shida tunapata ni tomato iko ghali na iko ghali na iuziki. Kwa hivyo ile shida tunapitia hapa, tunashindwa, tomato ni nyingi lakini bado tunauziwa ghali. Ukiuzia mteja anakuambia ile pesa ameenda amechoma, hakuna kenye imepata. Ukija kumuelezea mwenye amekuzia anakuambia naye shambani ameuziwa ghali. Kwa hivyo tunapata shida kwa sababu ile tomato amekupatia unajaribu kuuza unashindwa utamuuzia nani, inabidi mpaka zinaharibika. Na mwenye kukuuzia hataki kujua, ana lazima na pesa yake. Kwa hivyo tunapata shida kwa sababu tunadaiwa madeni zimejaa zimerudikana. Kwa sababu umechukua tomato umeuziwa 30, 40 na customer anataka umuuzie 35. Kwa hivyo tayari kama una credit 5, 2500 umeenda less. Na ukienda less na lazima mlipe pesa yake. Kwa hivyo hapa tumekosa amani kwa sababu tunadaiwa pesa hata tunashindwa. Na ile sanduku yake hata ukilaza ana lazima ile pesa yake umpe. Na yake akikupatia sanduku na 4,000 Tena anarudi anaweka hapa nyuma yako anauza 28 na amekupa na 4,000. Different karibu 1,200. Kwa hivyo customer akija hapo ukimwambia tomato hapo unauza 45 na mwenzangu hapa anauza 25. Different 2,000. Sasa hii tomato unashindwa utauzia nani, utauza ama utapeleka wapi? Na yeye ana lazima na hataki ulaze pesa yake. Anataka pesa yake umpe on that time na hujauza.
Mwezi jana ulikuwa unauza shilingi ngapi na mwezi huu saizi unauza shilingi ngapi?
Mwaka jana Disemba pia tomato ilikuwa ghali, lakini huu mwaka umezidi. Hii January, February, miezi miwili imezidi, tomato imepanda kiasi ambacho hata customer wenyewe wameshindwa kuuza tomato. Mpaka ukienda vibandani unapata mtu tomato anauza moja 30, moja 25, anasema customer ameshindwa kununua. Na ukiangalia kweli tomato yeye mwenyewe anashindwa kuuza, na wewe mwenyewe hata ukimuuzia unaona haya, kwa sababu unashindwa ataenda kuuza aje. Kilo moja ni 200 na ni tomato kama 9 ama 8. Hata ukimuuzia kweli unaangalia unaona huyu hata ni hasara anapata. Hiyo kitu imetupeleka vibaya na hata tumeshindwa kufanya kazi. Na ile ndio tunapata changamoto. Kwa hiyo alafu manispaa hapa hatuna amani. Tukikaa hapa wanatuambia si hapa, tukikaa hapa si hapa. Kama last week walikosesa amani kabisa, wakakataa magari ziingie, magari zikazuiliwa, tukakosa, hatukufanya kazi, tukaja hapa, kukawa hapa kulikuwa ni uwanja wa mpira. Sasa hatuna amani, tukienda gorofani ni balaa, tukija hapa chini hawataki tufanye biashara, wanataka wakitufunguruza saa yote na wasemi vile wanataka haswa. Tujue ukweli vile wanataka ni hivi, tukaa hivi. Tu hatuna amani kabisa hapa.
Shukran, tunatumai kuwa maombi yenu yatawafikia wale wanaohusika na huenda mkapata suluhisho. Labda mwisho kabisa ni uzungumze na wewe na kuona umebeba bahasha, labda ni bahasha za kugawa pesa siku ya leo ama ni za nini? Tuanze na majina yako
Kwa majina naitwa Moses Ochieng, youth leader. Sasa mimi Amdili, mimi ndio nataka kuongelea mambo na arrangement ya hii soko. As in, yes.
kwa dakika moja.
As in, kitu kingine ambayo imedhuru pia hii biashara kurudi chini ama nini ni arrangement ya hii soko. Kuna ghorofa imejengwa mahali pale nyuma. Arrangement ya soko pia imekuwa as in heavyweight kuliko ianzie chini, heavyweight ndio inaanzia juu.
Sasa hiyo inahusikanaje na bei ya bidhaa? Imeathiri vipi?
Imeathiri pia kwa sababu pia ukijaribu kuangalia watu wa mchicha waende juu alafu watu wa viazi wabaki chini. Si unaona hiyo arrangement haiendi vizuri.
Wasema mchicha unaenda juu, wa viazi unasalia chini. Kuna mzee ambaye tu wa mwisho labda kama ataongea. Mzee yupi ama umeogopa? Karibu, sogea karibu. Tuanze na majina yako kisha tuelezee labda masuala yako ni yapi. Nitakushikia.
Kwa majina naitwa Paul Ngei, mimi ni stakeholder wa Kongowea, lakini 2 weeks ago tumeona mambo ya kujitangasha sana na County Council. Manake sioni maana County Council watu wanalipia nyanya kule Mritini na ikiingia mahali wanafaa kuuziwa wanarudi wanabeba na wanapiga watu. Hii ni soko. Tuwezi kuwa tunaamka asubuhi tunakuta majeshi imejaa soko na hatuna vita, hatuna nini. Yaani wanaweka watu wafanya biashara tension. Inakuwa tension ile watu wanaogopa. Na unajua watu wakiona kirauni wewe unajua marungu, matia gas. Kwani hapa jameni tumekuwa kwa vita. This is a business premises. Na tunafaa tupewe uhuru wa kuuza mali yetu. Kwa sababu unaona sasa kama juzi wamebeba masanduku yetu 87 na hakuna sanduku ilikuwa na chini ya 14,000. Na wakabeba na wakabeba na hiyo nyanya tumelipia. Sasa ndio tunauliza, where are we heading? Tutaenda wapi? Alafu ukiangalia kama ni kuweka watu kule juu, kuna ule utaratibu. Lakini si kupiga watu na kubeba mali yao. Mnaona Kenya vile maisha imekuwa ngumu. Sasa ukibebea mama tomato zake amemwaga chini, ama ubebee kijana kama huyu, kesho ukikuta naiba utasema ameiba. Labda ile nyanya umempa amepewa na mzee kama huyu, ameleta gari yake akampa masanduku mawili matatu. Alafu county council inakuja inabeba. Wana create nini? Wizi ama wanataka tuwe majambazi? That is my question. Kwa hivyo tunaomba governor ajue sisi tuko under him na tuko kwa kaunti yake, na sisi tunafanya kazi chini ya uongozi wake, lakini ajue hata sisi tunakula na tunakunywa na tuna watoto. Hii mambo ya utoarasi ndani ya kazi yetu, hii mambo ya utoarasi ndani ya kazi hatuoni ikitupeleka mzuri.
Na kutuita wabara.
Well, Brenda, that is the situation here at Kongowea Market in Mombasa County. And as you've heard from them, they are calling on the county government of Mombasa to come in and make a proper working environment for these traders, or rather small-scale traders, and they want to have a harmonious working relationship between them and the county government askaris. Back to you in studio.
Thank you so much, Tobias Chanji, our reporter in the Coast region, talking about the cost of living with the traders at the Kongowea market.